Wananchi. Leo tunaangazia mvua ya El Nino. Tumethibitishiwa sasa ni El Nino inaonyesha katika sehemu mbalimbali humo nchini. Imekuathiri wewe binafsi kivipi? Tusimulie kisa chako na unadhani ni mikakati gani itaweza kutusitiri, kutuwezesha kupata faida kutokana na mvua hii badala ya kukadiria hasara na majanga kila mara. Nirudi kwake daktari, ametueleza kwa muktasari kile ambacho kinaendelea, mvua inaonyesha, kinachosababisha mvua hiyo. Daktari, nikirudi kwako, haswa ni maeneo gani yameathirika zaidi na mvua inaonyesha? Tunatarajia viwango vya mvua kuongezeka zaidi. Tuliona vile vile katika takwimu za shirika la utabiri wa hali ya anga, vile vile kuna radi katika sehemu mbalimbali. Haswa tujitahadharishe na nini mvua inaponyesha hivi? Tujiandae vipi? Tujiandae kwa mambo gani?
Imepotea tena.
Daktari, unanipata?
Sasa nakupata.
Naam, na unauliza katika mvua inayonyesha ni maeneo gani ambayo mmeona kwamba yameathirika zaidi kwa viwango vya mvua na viwango hivyo vinatarajiwa kuongezeka katika siku zijazo. Na endapo mvua itaongezeka, tujiandae vipi? Tujitahadhari na mambo gani? Kwa sababu niliona pale katika zile takwimu pia kuna maeneo ambayo yako na radi. Hiyo inamaanisha nini kwetu sisi kama Wakenya?
Asante kwa mara nyingine tena Zubeida. Mvua ambayo tunaipokea wakati huu ni kama tulivyotangaza hapo awali, ni mvua ya vuli ambayo tumekuwa tukiitarajia katika muhula huu wa kuanzia mwezi wa Oktoba kuendelea, lakini wakati huu kwa sababu ya ule msukumo wa El Nino, mvua ilianza wakati wa mwezi wa 9 kule upande wa magharibi. Wakati wa mwezi wa 9, mwezi wa Septemba, mvua ilikuwa inanyesha na utabiri ulikuwa unaonyesha hiyo mvua ilikuwa iendelee na ikatokea kuwa hivyo. Hizo sehemu za magharibi ndio pia kumekuwa na mambo ya radi, na sana sana upande wa sehemu za Kakamega, sehemu za Kisii. Na wakati mvua kama hii inaponyesha, kama kutakuwa na vipindi vya jua, hiyo joto na kukiwa pia kuna maji kwa wingi, ule unyevu, radi huwa inatokea. Sehemu zingine ambazo zimepata mvua kwa wingi na hiyo mvua inaendelea ni sehemu za kaskazini mashariki, kama vile sehemu za Wajir, Marsabit, Mandera, Garissa na hata Isiolo. Hata wakati huu tunapoongea kuna maji kwa wingi, na nilivyotazama ramani hapo awali nikiwa huku ofisini, niliona kuna uwezekano wa hiyo mvua kuendelea kwa wingi. Hivyo ndivyo ilivyo. Sehemu za pwani pia mvua inanyesha kwa wingi, na hata kesho na kuendelea siku tatu zinaenda, kesho na kesho kutwa, hata kuelekea mpaka hata Jumapili, inaonekana mvua itakuwa inanyesha mfululizo katika hizo sehemu.
Na haswa mmeweza kutabiri mvua inayonyesha sasa itaendelea hadi lini?
Utabiri unaonyesha kwamba mvua itaendelea mpaka mwisho wa Disemba, na kuna sehemu zingine ambazo zitaendelea kupata mvua hata mwakani. Mwezi wa Januari kuna sehemu nyingi ambazo zitaendelea kupata mvua.
Na wakati ambapo kuna mvua kama huu na wakati ambapo mnatabiri, huwa mnatoa tahadhari haswa kile ambacho kinawapatia wasiwasi kipindi hiki au kile ambacho mnataka kutahadharisha Wakenya nacho ni kipi?
Ndio. Zubeida, tumeshuhudia mvua ambayo iko na msukumo wa El Nino tuseme mara nyingi, Na kuna yale ambayo tunaweza sema tumejifunza kutokana na hali ambayo tumetazama, tuseme mwaka wa 83, mwaka wa 97, mvua ilionyesha kwa wingi, tukapoteza maisha, tukapoteza mifugo, kukawa na maporomoko, mmonyoko wa udongo katika sehemu nyingi. Kuna mali ambayo tumepoteza, na wakati unasikia kutakuwa na mvua ambayo iko na msukumo wa El Nino, kuna vile tunaweza kujitayarisha. Maji kawaida huwa inajitafutia njia yake, na hiyo njia ya maji kama itakuwa imezibwa, itatafuta njia nyingine, na hiyo ndio inasababisha mafuriko. Unapata hayo maji hata yanapata watu kwa nyumba. Kama hakuna njia ambayo inaonekana ile imezibwa na maji yanakupata, inamaanisha kwamba umejenga pahali haufai kuwa umejenga, hapafai kuishi binadamu, sababu mvua ikinyesha namna hii ni lazima hayo maji yatakupata na madhara kama yale tunashuhudia yatapatikana.
Naam.
Njia zingine za kujikinga ni kwamba hatufai pale maji yanapita kwa wingi, labda tutafute njia nyingine, si lazima tupitie pale. Tunasikitika tunapoona ni lori, ni gari kubwa, ni watu wanajaribu kuvuka na maji ndio hayo, na yale mengine tunashuhudia, saa zingine unaomba isikuwe ni kweli, sababu maisha yanaisha hivyo.
Naam, daktari, tutakuwa tukirudi zaidi utatueleza tujikinge vipi na unapojipata umetueleza usiliendeshe lile gari, kwa sababu mara nyingi tumeona watu wanapita katika eneo labda palikuwa na daraja au barabara na maji yamefurika na inakuwa ni tatizo. Awali Mohamed, umetueleza katika zile takwimu za shirika la Msalaba Mwekundu takriban watu 56,549 wameathirika kote nchini, 24,415 wamebaki bila makao. Haswa tupambie picha ya hali ilivyo katika sehemu ambazo mmezuru, wale ambao wamebaki bila makao. Tumeona pale Tana River wanahitaji kupelekewa hata msaada kwa ndege. Tupambie taswira, hali iko vipi?
Sehemu nyingi ambazo zimeweza kuathirika ni sehemu ambazo wanategemea sana kilimo na hata ufugaji. Utapata hapo nyuma wakati tunaongea kuhusu baa la njaa ambalo limetukabili, wafugaji wengi waliweza kupoteza wanyama wao. Na hata hivi sasa tukiongea kwa muda huu wa wiki mbili tangu tuanze kupata mvua, tumeweza kuwa na rekodi ya wanyama 11,308 ambao wameweza kupotea, wameweza kupoteza maisha yao, na takriban familia 1,067 wameweza kupoteza biashara zao, unaona. Na katika hii maeneo ambayo zimeweza kuathirika, ni either nyumba imeanguka, na utapata pia kuna zile vyoo, kwa sababu vyoo vyao ni zile mashimo ambayo si mashimo marefu wanatumia kama choo, pia hizo zimeweza kujaa maji na hata ile choo kuweza kutibuka nje, ambayo hii imeweza inaweza ikasababisha mkurupuko wa magonjwa, aidha magonjwa ya kuendesha ama magonjwa mengine. Hasa hasa wakati huu wa mvua utapata kuna mbu wanaweza kuzaliana kwa wingi, na kuna hatari pengine ya zile sehemu ambazo zimeathirika watu kupata magonjwa kama malaria ama dengue fever ama chikungunya, magonjwa yote ambayo yanasababishwa na mbu, ama magonjwa yote ambayo ni waterborne. Waterborne ni kama magonjwa ya kipindupindu, magonjwa ya kuendesha, magonjwa yote, lakini bora iwe ni waterborne, kwa sababu ile maji yenyewe itakuwa imekuwa contaminated, imepata tayari uchafu. Wakati kuna mafuriko, maji yako kila sehemu, utapata mpaka zile water sources zimekuwa contaminated. Kwa hivyo yale maji ambayo watu wanatumia pia ni maji ambayo si masafi. Kwa hivyo kuna mahitaji mengi, mahitaji ya Wapatia watu pengine zile madawa ya kuweza kutibu maji kama ni Aquatabs ama ni Pur, ili kuweza waweze kutibu hayo maji kabla ya kukunywa, ama pengine watu wahamasishwe waweze kuchemsha haya maji kabla ya kutumia kukunywa. Kuna mahitaji kama hao watu ambao wamekuwa displaced, wamepoteza manyumba zao, wanahitaji vyakula, wanahitaji shelter. Shelter pengine wanahitaji kama ni tarpaulins, mahema, wanahitaji mablangeti, wanahitaji neti za mbu kuzuia mbu ili wasiweze kupata haya magonjwa kama malaria na magonjwa mengine.
Mahema. Na mmeweza kuwafikia, wameweza kufikiwa na huo msaada ama changamoto zipi ambazo mnazipitia
Katika zile familia ambazo nimekuambia 24,415, hawa watu wote wanahitaji huo msaada. Shirika la Msalaba Mwekundu katika hizi siku zilizopita tumeweza kufikia takriban familia 4,426 na kati ya 24,000.
kati ya 24,000?
Hii ni kuonyesha kuwa mahitaji bado yako, na ikiwa mvua itaendelea kunyesha hivi, tunatarajia pengine watu zaidi wataweza kuathirika katika sehemu zingine tofauti tofauti, hasa hasa katika hizi slum areas, urban setup. Ukiangalia kama Mathare, hizi mahali watu kuna hizi manyumba za mabanda, hawa wataweza kuathirika pengine kupoteza hizo nyumba zao. Manyumba zote ambazo zimeweza kujengwa na pengine na udongo, hizi muddy houses, hizo pia zinaweza zikaathirika.
Na nitarudi tuone haswa ni vipi wanaweza kusitiriwa wale ambao wameathirika na haswa ni kina nani ambao wameathirika zaidi. Ametaja pale mitaa ya mabanda. Haswa tupambie taswira iko vipi kwa sasa, ni mahitaji ya aina gani ambayo yameonekana kupewa kipaumbele na wenyeji katika mitaa hii?
Unaona, katika mitaa za kibanda, ningerudi nyuma kidogo. Kuna wakati Anne Waiguru alipoanzisha miradi katika mitaa za mabanda kutengeneza hizo mitaro na drainages, alikuwa amefaulu, lakini akafika mahali hiyo mradi ikasimama. Tangu wakati huo unapata saa hii watu wamejenga kila pahali na hakuna mwenye ako tayari kufungua mtaro wa maji upite. Kwa hivyo kila kitu imesimama, na kama hii mvua kubwa itaendelea katika mitaa za vibanda, tutakuwa na shida kubwa ambayo itakumba watu. Lazima tupate Waiguru mwingine kutoka kwa serikali aingie katika Mathare, aingie katika Kibera, ili zile miradi yenye Waiguru alikuwa ameanzisha sifufuliwe, ndiye sasa watu watapona. Wakati wamekuwa wanahamisha, wanaeleza watu kuhusu mvua kubwa ambayo inakuja, viongozi waliogopa kuingia katika mitaa za vibanda kwa sababu hawawezi kulazimisha watu watengeneze mitaro. Mimi sitakubali mtaro wangu uende kwako, na wewe utakubali mtaro upite kwako. Nyumba zimejengwa na hizi nyumba zimeshafunika hizo mitaro, na watu wanafanya biashara kwa barabara, wamefunika hizo mitaro, zinafunikwa usiku na mchana. Kwa hivyo hatari ambayo inakuja Red Cross hawezi kuingia. Yule ambaye anaweza ingia huko ni serikali. Serikali ingilie ile style ya Waiguru ili kuokoa watu, kuwahamasisha ili wajue ya kwamba wasipofungua hizo mitaro tutaumia. Thank you.
Sasa hivi kuna makazi ambayo yameathirika, kuna watu, familia ambazo zimeathirika na mvua inayonyesha.
Kuna familia zimeathirika, lakini hawezi kusema kwa sababu inahitaji wabomoe hizo nyumba zao, siruhusu mtaro ipite.
Na hawataki kufanya hivyo.
Hawataki kufanya hivyo. Juzi nilikuwa napita kutoka Nairobi Water nikija hapa 42, isn't it? Na nikapata ya kwamba maji yalikuwa yameelea, yamefurika, magari madogo hayawezi kupita.
Elea, yamefurika.
Lakini ukiangalia pale unapata ya kwamba watu tayari wamejenga manyumba. Si ati maji yanakosa njia, watu wamejenga manyumba. Lazima hizi nyumba zibomolewe ndio maji yapite.
Na ndio sababu daktari alisema ndio sababu kuna furika, kwa sababu maji hutafuta njia. Mahala ambapo yanapita wakati mwingine yanatupata pale vyumbani.
Yeah.
Na sijui tulijifika katika hali kama hii vipi. Beki, kufikia sasa watazamaji wetu wanasemaje mitandaoni, wameathirika vipi na mvua inaonyesha?
Naam, Zubeda, watazamaji wengi sana wametuma jumbe zao. Kuna mmoja anasema Kansla Mwangi kutoka Kanguo Njororok, mvua inaathiri wa Kenya kwa kukosa mahali pa kukaa. Mwingine anasema je, nyumba zinazoangushwa na mvua serikali itasaidiaje? Ni Emmanuel Zombo wa Danicha Chonyi kwa Nyale. Mwingine anasema mvua gani? Trans Nzoia hakuna mvua, haijanyesha mwezi mmoja. Anaitwa Koech. Mwingine anasema Abraham Kiro kutoka Eldoret, haijaniathiri huku kwetu mvua kidogo kidogo, wale mko na mvua nyingi tusambazieni tafadhali. Mwingine anasema mimi naona Mvua ya El Nino kwa sababu imeniathiri pakubwa, maana nimeshindwa kwenda shambani kutafuta riziki yangu ya kila siku, kwani madaraja yamefurika na kuvunjika. Hajatueleza ametoka maeneo gani, lakini amesema hawezi kwenda kazini kwa sababu madaraja yamefurika na kuvunjika. Mwingine anasema mvua imetuathiri sana, vyoo vimejaa, vinafurika, maji yanaingia hadi chumbani. Hajatueleza ametoka wapi. Pia yule mwingine anasema mambo yatakuwa sawa sawa. Anaitwa Joshua Mutua Musao kutoka Makueni. Tunaamini kwamba mambo yatakuwa sawa sawa. Mwingine anasema mimi nashangaa na serikali yetu pamoja na wakubwa wote, kwa sababu haya maji yanahangaisha watu wengi, kwani tumeshindwa kuyahifadhi. Tukiweza kuyahifadhi bila mchezo, yatumike baadaye na wakulima, yatatusaidia. Anaitwa tujenge mega, mega dams na kama Tharaka Dam. Anaitwa Mzee Boni Malili, na ataweza kusaidia wakulima hapo baadaye. Mwingine anasema hii mvua bila shaka El Nino ni El Nino, kwani imesababisha maafa kwa mimea yangu na kufa na kubebwa na maji, huku nikiendelea kupata hasara kubwa na baadhi ya mifugo yangu imeshambuliwa na magonjwa. Mwingine anasema mvua inayoonyesha imenipa taabu, maana mimi ni mgonjwa wa stroke. Siwezi toka nje kwa sababu ya baridi, inaniletea baridi na kuganda mwili, inabidi nitumie makaa ili kupasha mwili joto. Mwingine anasema mimi mwingine anasema David kutoka Kakamega anasema kunradhi, anasema wamejipanga vipi watu wa Budalangi, wamejipanga vipi kwa sababu saizi kule maeneo ya West Pokot ya maji yanajisanya tu. Mwingine anasema kunradhi, Daniel Kituri kutoka Nandi County, mvua huku kwetu ni baraka tu, wala hatuna maafa kabisa, na ndio tunasema Mungu yu mwema. Mwingine anasema kutoka Nakuru Salgaa, mimi ni Paul Rotich, El Nino iko lakini ni kidogo sana hapa Salgaa. Mwingine anasema iliniharibia shamba, mahindi, maharagwe, njugu na hata vegetables ambazo nilikuwa nimepanda. Mwingine anasema mimi ni Opio kutoka Homa Bay Ndhiwa sub county, imeniharibia shamba. Huyo ni ambaye nimesoma hivi sasa. Mwingine anasema salamu alaikum, mvua hii imeniathiri kikazi, kulingana na kazi ninayoitegemea na naumia, tafadhali. I'm a painter by profession. So unapata hakuna atakayekupa kazi wakati wa mvua. Lakini kwa kazi za ndani kwa ndani, hapo ndio napata kazi, hapo kazi inaendelea. Yeyote anahitaji painter kutoka Kilifi anaitwa Lawrence Ongani. Kuna mmoja hapo ambaye anaweza anasema tafadhali nipatieni kazi, anaitwa Lawrence Ongani the painter. Mwingine anasema hapa Zubeda ni Thomas Wambua kutoka Lamu, mvua imeniathiri sana kwa sababu nilikuwa nimepanda simsim na imefurika maji na sina pesa tena za kulima na tinga. Mwingine anasema sasa ona Marsabit, maji wakati huu yamehangaisha mafuriko, yamewahangaisha wakaazi na mafuriko. Mvua ikiisha tena utapata maji ni shida. Kwa nini damu ya Badasa dam haiwezi maliziwa
Na inakuwaje huko maeneo ya Northeastern yanaathirika sana?
na tulijenge ibaki nusu?
Maeneo ya Northeastern.
Ujumbe mwingine hapo anasema mbona hiyo 1997 hawakutabiri hiyo mvua? Sijui amemaanisha nini. Wa mwisho hapa anasema mvua imesababisha hali ngumu ya maisha, kwani hatupati wakati wa kufanya kazi ilhali tunategemea hand to mouth. Anaitwa Sami kutoka Nakuru, na mwingine anaitwa Sami Boy kutoka Kilifi, mvua imeniathiri kabisa. Zubeda.
Naam, na labda hapo kabla hata tusonge sana, daktari, umesikia maoni kutoka kwa watazamaji wetu. Kuna wale wameathirika, wengine kama yule ambaye anasema Trans Nzoia hawajaona mvua mwezi mmoja. Kuna yule ambaye anasema kwamba ako maeneo ya Salgaa. Yani kuna wale wanasema mvua inayoshuhudiwa ni kidogo sana ikilinganishwa na maeneo mengine ya nchi. Hebu tueleze utofauti huo unatokea wapi? Kwamba kuna sehemu ambazo hazijashuhudia mvua, kuna sehemu ambazo zimeshuhudia mvua lakini kwa viwango vya chini, na kuwaje?
Asante Zubeda. Hiyo imekuwa shida kwa sababu unajua hii mvua hainyeshi kila pahali wakati mmoja. Kuna ule mpangilio ambao inafuata.
Kama vile nilieleza hapo mwanzo, mvua ilianza upande wa magharibi na ikaendelea mwezi wa 10. Wakati huu wa mwezi wa 11 au Novemba, hasa hata wakati hatuna El Nino, huu ndio mwezi ambao unakuwa kilele cha mvua ya vuli. Wakati huu kumekuwa na hiyo shida kwa sababu mvua ilichelewa kunyesha sehemu zingine, na Nairobi ni moja hizo sehemu. Na vile mji wa Nairobi ni mji mkubwa, wengine wanaulinganisha na nchi yote. Mvua ilipochelewa ilionekana ni kama hatuna El Nino tena. Wengine hata wakatubandika jina ati sisi ni waongo. Wakati tulikuwa tunaitwa waongo huko upande wa magharibi na upande wa kaskazini mashariki kulikuwa kunanyesha mvua kubwa sana. Yale madhara tunayoona wakati huu sio kwamba yameanza wiki jana, yalianza wakati huo kwa sababu mvua imekuwa ikinyesha mfululizo. Kwa hivyo ni kujibu, mvua hainyeshi kila pahali wakati mmoja. Kuna kule mvua imechelewa lakini bado itanyesha. Na hiyo hali ndio tutatazama hata wakati mvua itakapokuwa huu msimu ambao utakuwa ukiisha, haitaisha wakati mmoja. Sana sana huwa inafifia tukielekea upande wa pwani. Mvua imeisha, utapata mvua imeisha upande wa magharibi, imeisha upande wa sehemu za kati, lakini upande wa pwani mvua inaendelea kunyesha. Kwa hivyo watu wa Trans Nzoia na zile sehemu zingine zimetajwa, ngojeeni kiwango chenu chaja.
Ngojeni kiwango chenu chaja, na mnapongoja tuingie madukani, tutakuwa tukirudi na mingi zaidi muda usiokuwa mrefu, na kusihi usiende mbali.
Ndio.